Mtumishi wa Mungu, kwanza majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Goodluck Nzwalla na ni mchungaji wa Don Nzwalla ambaye leo hii ametuandalia tamasha hili zuri kabisa na kubwa la sifa na kuabudu.
Okay. Vijana wengi wanafanya mziki wa live, lakini wengi wanakuwa ni waoga kwenye kuandaa matamasha makubwa kama haya. Uzito ulikuweje kwake yeye? Pengine alikufikishia wazo hili muda gani?
Kwa ujumla naweza kusema kwamba ni kweli ziko changamoto za kuandaa matamasha kama haya, yanahusisha gharama kubwa na organization nyingi, itifaki nyingi pia, lakini ilikuwa rahisi au ngumu? Nachojua ni kwamba Mungu amempa neema Don Nzwalla kuweza kuandaa matukio kama haya. Kwa hiyo naweza kusema nayo neema ya Mungu ambayo inampa kuweza kuiandaa bila kusahau kwamba gharama zipo, lakini neema ya Mungu inamwezesha.
Kwa nini JRC imeamua kufanyikia hapa? Kwa nini hamkufanyia da nyumbani kanisani kwako?
Actually sisi tuko Nyashishi kwa sasa hivi.
Ndio.
JRC ni moja ya kanisa rafiki na JRC ni mahali panafikika kwa urahisi, lakini pia Don amekuwa akiandaa matamasha katika makanisa mbalimbali, kwa sababu hii ni kuhusu mwili wa Kristo, sio kanisa fulani au dhehebu fulani.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu JRC ni sehemu ya mwili wa Kristo, marafiki zetu katika Bwana.
Okay.
Siku ingine, wakati mwingine itakuwa kanisa lingine, na siku ingine itakuwa katika kanisa ambalo Don anahudumu kila wiki, kila Jumapili. Nawe pia nakukaribisha siku moja muone akihudumu. Karibu sana.
Mwitikio umeuonaje mpaka sasa hivi wa watu kuendelea kuhudhuria hapa? Umeona kuna ukaribu wote wa Don kuwa karibu na waimbaji wenzie?
Mwitikio ni mzuri, tamasha limekuwa likiombewa na tayari tunaona matokeo mazuri, na tukiwa katika mwanzo kabisa wa ratiba nzima tayari mahudhurio ni mazuri. Tulikuwa tuna uhakika hivyo kwa sababu ilikuwa linaombewa, na pia ushirikiano wetu ni mzuri na watu wengine. Kwa hiyo yote hayo tunampa Mungu utukufu.
Ambacho wanakiona kwenye event kubwa kama hizi, vitu ambavyo vinafanyika ni vikubwa zaidi, lakini ambao wao wanalengwa hasa ni jamii fulani hivi, lakini sioni jamii ya watu wengi ambao walistahili kupata. Kwa nini hamfanyi kwenye sehemu za wazi, mkaandaa event kubwa kabisa sehemu za wazi, lakini inafanyikia makanisani?
Hii ni hatua tu ya kwanza, siku nyingine tutakuwa kwenye uwanja mkubwa zaidi, na ninaamini kila wakati Mungu atampa kukua katika neema Don Nzwalla ya kuandaa katika viwango vikubwa zaidi, viwango vingine.
Okay.
Kwa hiyo hii ni hatua na najua hajafika, hajaishia hapa. Kwa hiyo tutafika huko.
Neno moja kwa mtazamaji wa Trinity.
Endelea kutazama Trinity, na ninaamini Trinity ni chombo pia ambacho Mungu amekiweka ili kufikisha taarifa na habari kama hizi kwa walengwa. Na mimi niseme tu kwamba Mungu awabariki kwa kazi nzuri mnayoifanya, na zaidi sana endelea kuangalia Trinity kwa ajili ya habari kama hizi na matukio mengine ya waimbaji wengine, lakini pia kwa ajili ya matukio ambayo yataandaa Don Nzwalla. Mungu awabariki sana. Amen.
Mimi nikushukuru sana. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimefurahi kuzungumza na wewe. Ni mtumishi wa Mungu, ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya event kubwa kabisa hii ambazo zinaendelea kufanyika jijini Mwanza, na hii ni mwanzoni mwa mwaka tu watu wanaendelea kufanya event kubwa kama hizi. Tunakusii kwa story update story kama hizi, endelea kutazama Trinity TV kila dakika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi hebu subscribe ili usiwe unapitwa na haya yote. Naitwa Pasco Kadushi, ndio jina langu hilo. PK Shalom Instagram. See you next time.